Na hali gani ndugu yangu, leo katika studio zetu za TanAfrica TV tunayo mengi. Tumetembelea eneo la Barking na kukutana na Watanzania na kuzungumza nao machache. Tafadhali wasikilize nini wanacho cha kutuambia, hasa kuelekea katika kipindi hiki cha masuala ya uchaguzi. Basi mimi ni Simon Mzwana, nikutakie wewe utege sikio na wala usiende mbali. Kaa nasi tuendelee kukuhabarisha.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mohamed Leorbi, naishi hapa London na niko hapa kwa miaka kidogo, ila akili na mawazo yetu yako Tanzania.
Kwa nini akili na mawazo nasema yako Tanzania?
Kwa sababu hapa ni ugenini
Ndio.
na mkataa kwao wazee wetu walituambia kwamba ni mtumwa. Sawa. Kwa hiyo all akili zetu, nguvu zetu tunazozitoa hapa, tunafikiria siku moja turudi nyumbani kuishi peaceful.
Tuko katika kipindi cha uchaguzi katika taifa la Tanzania. Umeona ambayo yamefanyika na ambayo yanaendelea kufanyika. Nini maoni yako?
Yeah. Nikija kwenye suala lako nitajibu kidogo. Kwanza, I wish, ningependa ningeiona Tanzania ya kistaarabu. Kwa kweli ilikuwa fikra zangu kwamba Tanzania itakuwa ni ya kistaarabu sana yani.
Nini maoni yako ama nini kifanyike?
Cha kufanyika kama tulikoanzia huku kwamba we wish nchi yetu watu wanakuwa staarabu, waanzishe ustaarabu ili uchumi ukue, lakini kwa namna ambavyo politician wanaipeleka nchi yetu, hiyo dream ya kwamba nchi itakuwa sijui ya viwanda, sijui uchumi wa kati, sijui balaa gani, yote hiyo ni bla bla.
Zimejengwa takriban hospitali 300 kwa kipindi cha miaka 4. Wamejenga interchange, wameboresha eneo la miundombinu. Hii wewe kwako unaizungumziaje?
Kwangu mimi nazungumza is good, lakini it doesn't mean kwamba inahalalisha uharibifu wowote au uadui wowote kufanyia binadamu mwenzako. It's good to have those things, lakini vile vile haina maana kwamba wote hao marais waliopita hawakufanya kitu. Ni time tu hiyo, ni kutokana na time. Sasa hivi ni time, we need those things zimejengwa.
Asante sana, mimi nashukuru sana, tutakutana tena wakati mwingine.
Sijui kama swala.